Asifiwe.
Asifiwe Yesu Kristo.
Sijui sisi tunakimbilianga nani? Wakati mwingi ni rahisi kukimbilia watu au vitu, lakini kila siku Biblia inatuita tumkimbilie Bwana. Zaburi ya 31 iliandikwa na Daudi. Daudi aliyepitia mambo mengi, na yeye akasema, nitakukimbilia ewe Bwana ili nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye, unitegee sikio lako, uniokoe hima. Uwe kwangu mwamba wa nguvu, nyumba yenye maboma ya kuniokoa. Wewe ndiye genge langu na ngome yangu, kwa ajili ya jina lako uniongoze na unichunge. Kwa nini nitamkimbilia Bwana? Kitu cha kwanza, kwa nini nitamkimbilia Bwana? Yeye hatawahi kuniaibisha. Kwa kila kitu ambacho unafanya ukimkimbilia Bwana, hakuna siku hata moja atakuaibisha. Katika hatua yako ya imani, katika maisha yako ya nyumbani, na popote ambapo utakuwa ukimkimbilia Bwana, hautaaibika hata siku moja. Siku ya mwisho, wakati vitabu vitafunguliwa, majina yatasomwa, hata wewe jina lako litapatikana katika kitabu cha uzima. Hautaaibika milele. Mhubiri mmoja anaitwa D. Wild Moody alisema siku ya mwisho mbinguni kutakuwa na vitu vitatu. Jambo la kwanza, wale ambao walidhaniwa watakuwa huko hawatakuweko. Jambo la pili, wale ambao hawakudhaniwa watakuwa kwa neema. Miujiza ya tatu ni ikiwa wewe utapatikana. Kwa imani tukimkimbilia Bwana tutapatikana na sisi hatutaaibika. Kitu cha pili, kwa nini namkimbilia Bwana? Yeye ndiye anayetuponya. Kila siku tuko na wasiwasi, kila siku tunakosa matumaini, kila siku tunasumbuka, lakini tukimkimbilia Bwana anatuponya mwili na roho, anatupa amani na matumaini. Jambo la pili, kwa nini namkimbilia Bwana? Ni kwa sababu yeye ananisikia. Mtu peke yake ambaye anakusikia ni Bwana. Siku moja mtu mmoja aliniambia, mchungaji, ukiwa na shida yoyote just call me, mimi niko available. Alikuwa anasimama kiti fulani, ananiambia shida yeyote just call me. Baada ya kura kumpigia, ni mteja wa nambari uliopiga hapatikani tena, atapatikana napo wakati wa kura tena, na mpaka leo sijampata. Kitu ambacho nasema, kuna mtu mmoja alisema atanitegea sikio lako, atanitegea sikio lake, na huyu ni Mungu. Safaricom utaongea na mtu kama iko pesa, lakini kuna yule ambaye amesema kila wakati atakutegea sikio lako, sikio lake. Ninaomba tunapoenda kila wakati tujue kuna mtu ambaye anasikia maombi yetu, tena ni mwamba yetu. Tukiwa tumesimama juu yake hatutatingiswa. Kikundi hiki tuendelee kusimama kwa Bwana, tena yeye ni mwokozi wetu. Jambo la mwisho, tukimkimbilia Bwana, yeye ameahidi kutufanyia mambo mawili: atatuongoza na atatuchunga. Katika hii safari ya kwenda Nairobi, ni Mungu peke yake ndiye atatuchunga na atatuongoza. Mambo ni mengi, lakini Mungu peke yake ndiye anayeongoza watu wake. Waanglikana tunaimba wimbo Niongoze Bwana Mungu ni msafiri chini, ni mnyonge nguvu sina, nishike mkononi
Mkate
wa mbinguni nilishe siku zote,
nilishe siku
Stanza ya pili ni namba 130. Tunaweza malizia stanza ya pili tukiomba. Kijito cha maji mengi kitokacho mwambani. 130 tusimame, alafu tutaomba Mungu atuongoze. Moto yaongoza jangwani. Kijito 130.
Tenzi.
Tenzi 130. Stanza tumeimba ya kwanza, sasa tuko kwa ya pili peke yake, alafu tutaomba.
Kijito cha maji mema kitokacho
Maji kitoka mwambani,
nguzo yako moto wingu yaongoza jangwani. Niokoe mwenye nguvu, nguvu zangu na ngao, nguvu zangu na ngao.
Turudie mara ya mwisho hiyo stanza ya pili.
Kijito cha maji mengi kitokacho mwambani, nguzo yako moto wingu yaongoza jangwani. Niokoe mwenye nguvu, nguvu zangu na ngao, nguvu zangu na ngao.
Bwana akae nanyi.
Akae nawe pia.
Wewe ambaye ni nguvu zetu na ngao yetu, tunaposafiri tunaomba utuongoze pia, kwa neema yako utuchunge, utupeleke salama pale ambapo tunaenda. Kwa neema yako tupe kibali, Baba mwema, tukakuhudumia kupitia kwa nyimbo zako takatifu, na pia Baba Mwenyezi uturejeshe salama. Bariki jamii ambao tumewaacha nyumbani, kwa neema yako uwalinde, uwachunge, pia wahifadhi, na sisi tupeleke salama. Sasa Baba mwema, tunapoondoka, baraka na amani ya Mungu ipitayo fahamu zote iwalinde nyote mioyo na nia zenu, na imweke katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu. Na baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana pamoja na Roho Mtakatifu iandamane pamoja nasi na ibakie na jamii na nyumba hii sasa na hata milele.
Amen.
Bwana akae nanyi.
Akae nawe pia.